Song.
Namkaribisha mchungaji katika huduma iko mbele zetu. Mchungaji, karibu ili kwamba upate kutueleza katika kipindi hiki. Karibu sana.
Asante Nairobi. Bwana asifiwe. Zamani watoto waliletwa kwa Yesu, wanafunzi walitaka kuwafukuza. Kabla hawajaondoka akawaita haraka, watoto wadogo na waje kwangu. Bwana asifiwe. Wacha nitakuja siku nyingine nichukue muda tu kuwafundisha mpaka mushike. Haleluya. Ya, nataka nichukue muda mfupi leo ikiwa ni siku ya Adventurers, wakiwa wako so smart hapa mbele, mambo yamejipanga sawa sawa. I am happy for them, na hilo ni jambo zuri. Kabla sijaanza huduma ambayo nakwenda kuifanya, nitatoroka kidogo. Ningekuwa niko hapa mbele, lakini mwana nikiwa hapa mbele nitafungwa, maana saa 6:15 nataka nitoroke kidogo, nikimbie nikinda. Baba, katika Kristo Yesu, ni huduma ya maana sana iko mbele yetu saa hii, ya kwamba mbele yetu kuna mtoto mzuri Newton ambaye umemleta katika dunia hii kwa makusudi. Nenda kawe pamoja nasi tunapoifanya huduma hii fupi. Ni katika Kristo tunaomba na kuamini. Nataka nisome katika Mithali 13 fungu la kwanza ambayo inasema, mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau, dharau, dharau hasikilizi maonyo. Napomtazama Newton kwa mikono ya mamake, ninaona karatasi ambayo bado haijaandikwa. Ubongo wake ni kama karatasi ambayo bado haijaandikwa, yahitaji mwandishi. Na katika kuiandika atategemea sana wazazi, atategemea sana wazazi ili ianze kuandikwa hiyo karatasi. Nikisema hivyo namaanisha kwamba walimu wa kwanza wa mtoto kama tunavyojua ni wazazi. So sisi wazazi ikiwa tutakuwa na vitu negative, basi vitaanza kuandikwa vitu negative katika karatasi hiyo mpya ambayo bado haijawahi kuandikwa ya mtoto wetu. So natakana mwana huyu Newton anapoendelea kukua awe na kitu kinaitwa hekima hapa. Biblia imesema mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, lakini mwenye dharau hata maonyo hatosikiliza. Hekima ni nini? Mwana mwenye hekima atasikiliza mashauri. Yaani mwana mwenye hekima atakuwa akiambiwa kitu cha maana kinachofaa na babake, atakapoambiwa kitu kinachofaa na mamake, atakuwa very attentive na atajiuliza ni kwa nini daddy, kwa nini mami ananiambia hivi. Then Roho wa Mungu atayapandikiza yale daddy anamwambia, manake ana hekima, na kisha ataenenda kulingana na hayo ambayo ameambiwa. Huyo ni mwana mwenye hekima. Sasa tujiulize hekima ni nini? Ayubu 24:28 inasema, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima. Kumcha Bwana ndio hekima. Kwa hivyo kitu ambacho kinazungumzwa hapa katika Mithali hii 13 ni kwamba mwana mchaji Mungu husikiliza mashauri ya babaye. Mwana mchaji Mungu husikiliza mashauri ya babaye, lakini mwana mwenye dharau, ni kumaanisha hata Mungu hamchi, hata maonyo hatasikiliza. So wazazi wa Newton nawageukia sasa nikiwaambia mna kazi kubwa sana kwa huyu mtoto. Ili awe mcha Mungu, mna kazi kubwa. Wanawaambia wazazi hivi, tunapozaa watoto tujue tumezaa vikafiri vidogo ndani ya nyumba. Ni vikafiri tena typical, original vikafiri hivyo. Havijui Mungu wala havitaki kujua Mungu. Sio kama mnanielewa. Havijui na wala havitaki.
Kwa nini havitaki? Kwa sababu hulka ya mwanadamu always iko against God. Always hulka yetu iko against God. Kwa hivyo unapozaa mtoto usifikiri umezaa ka Adventista. Umezaa kakafiri tena hakataki kumcha Mungu hata kidogo. So you have a very big role to play to make sure that that child ataanza kupenda Mungu wakati ambapo hampendi Mungu. So wazazi wa Newton, Mungu awasaidie, awape hekima ili huyu mtoto anapoendelea kukua ajue kwamba kuna Mungu, jambo la kwanza. Jambo la pili, aanze kumadmire Mungu, a fall in love na Mungu, amadmire Mungu. Na akianza kumadmire Mungu, atampa Mungu control ya maisha yake. So you have a very big role to play. So as parents, a very big role. Then church. Church has a role to play also. Ndio maana leo tuna hawa watoto wamevaa namna hii hapa. This is the church's role. Hawa watoto wangekuwa hawajavaa hivi kama si church's role, kwa sababu kanisa lina mahali pa kucheza ama pa kufanya kwa ajili ya watoto. Kuna vitengo vya watoto kanisani ambavyo vinawalea katika misingi ya kumjua Mungu. Ningependa kusema hivi, kuna wazazi ambao wanatusumbua. Katoto kakifinywa kidogo, maanake kali misbehave, mzazi anakuja, ule uchungu, ule usikia. Ngoja nikwambie, mimi kama ningekuwa mzee wa hii kanisa, ukitaka mtoto wako asiguswe, akae huko huko, asije hapa. Lakini mradi umeamua mtoto aingie ndani ya kanisa, avae uniform, mwalimu amtie adabu inavyopasa. Bora mwalimu asimuone, ampatie adabu inayofaa kwa kiwango kinachofaa. Kama ni kafimbo kasipite mpaka kakachubua, lakini katie uchungu. Kama ni kafinyo katembee sawa sawa, lakini usichubue ngozi. Yaani mpatie adabu inayofaa kwa kiwango kinachofaa. Na mzazi ziba mdomo. Hiyo ni sehemu ya kanisa inayopaswa kucheza katika kuwalea watoto. Inasikitisha wakati ambapo mtoto wa fulani anapo misbehave tunakuwa wa kwanza kumsema. Tulijua tu katukutu kweli, wacha tutaona katafika wapi. Wewe unatakana ukasaidie, sio katafika wapi. Take the role of a parent and help that kid. Na kakisaidiwa kwa njia nzuri na ya upendo inakuwa ni vyema. So parents have a part to play, we members have also a part to play. So Mungu awasaidie wote, awasaidie wazazi kwa hekima, atusaidie na sisi kama kanisa kwa hekima, ili Newton anapokuwa huyu kakawe katoto kazuri katakao kumpenda Mungu na kuchagua Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hayo machache, Bwana afanye nini? Afanye nini? Atubariki. Asante sana. Nitakashika hako kalete hapa, alafu nyinyi mtapiga magoti hapa, ili nami nitapiga magoti hapa, kisha tutaomba. Ni kazuri. Haya, tunaomba. Baba, katika jina la Kristo Yesu, mikononi mwangu yuko mtoto Newton, very innocent, akiwa ameingia katika ulimwengu huu, ulimwengu wenye matatizo, shida na adha za kila namna. Ni ulimwengu ambao ni wanaopambana kiroho tu ndio watakaoweza kufaulu katika uzima wa milele. Ni ulimwengu unaohitaji shaping up ambayo itatokana na hekima yako ya kimbingu kwa wazazi kwanza, na pili hekima yako kwa kanisa ambalo Bwana linamzunguka na kumtunza. Ombi langu kwako Baba ni hili: wazazi hawa pia wakiwa hawana hekima ya kutosha, wakiwa wanahitaji hekima kutoka kwako, maanake wewe ndio chimbuko la hekima zote, ninawaleta mikononi mwako ili baba atakapokuwa akifanya jukumu lake kwa Newton, mama atakapokuwa akifanya jukumu lake kwa Newton, wafanye majukumu yatakayomuongoza Newton kwako na wala si kwa dunia. Baba, ninaomba ya kwamba kila jambo litakalofanyika, si mazungumzo, si matendo, Newton akajifundishe kitu kipya siku baada ya siku kupitia kwao, ili akajua kwamba kuna Mungu ambaye anahitaji kuchukua nafasi ya maisha ya moyo wake, naye akaweze kukua katika hayo. Baba, unapowapatia wazazi wa hekima, ninaamini ya kwamba watakuwa na malezi bora kwa ajili ya mtoto huyu hadi atakapokuwa mtu mzima, Na kuweza kukamilisha ile andiko linalosema, mlee mtoto wako katika njia ipasayo, naye hataisahau hata atakapokuwa mzee. Baba, ninaamini ya kwamba kanisa litamwacha Newton aanguke, bali litamshikilia na kuenda pamoja naye katika safari ya imani hadi kuhakikisha kwamba safari hii ya imani imetimilika kwa uwepo wa kuja kwako mara ya pili na kurithi uzima wa milele. Ninaomba Baba, uwepo wako kaweze kutawala kila nyanja na kila namna na kila hali, ili katika hiyo Newton akaweze kuwa mrithi wa ufalme unaokuja. Jina lako Bwana litukuzwe kwa yote, katika Kristo tunaomba na tunaamini. Amen. Isikae. Nampatia baba sasa, nione kama naye atamshika. Bwana asifiwe. Children Ministries Leader, tafadhali njoo hapa. Adventurer, umeshaletewa katoto kadogo aka katakuwa adventurer siku zijazo. Adventurer Leader njoo hapa. Wazee wa kanisa njooni hapa. Certificate iko tayari? Ama ni baadaye? Baadaye. Okay. Tutaanza kuwasalimia hawa wazazi na kuwakaribisha. Kama mna kawimbo mnaimba, nilienda mbali kaimba kawimbo ka Kisii. Sikujua kanasema nini, lakini niimba kawimbo ka Kisii. Mnako hapo hapo kawimbo ama hamuna? Okay, kama hamuna ni sawa. Sasa naomba kiongozi wa watoto kwanza atangulie kuwashika mkono na kuwasalimia hawa. Kwanza kiongozi wa watoto, beba mtoto. Yuko wapi? Beba mtoto. Beba mtoto. Beba mtoto kwanza. Aha, asalimia mama ukiwa na mtoto, alafu salimia baba ukiwa na mtoto. Very good. Wow. Aha, adventure fuata. Aha, very good. Wow. Ah, haya wazee fuateni. Karibishe mshiriki mpya ameingia kanisani. Aha. Oh. Okay.
Welcome Newton, sha la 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 la. Welcome Newton, sha la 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 la. We are happy to see you, sha la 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 la. We are happy to see you, sha la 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 la. Don't forget to come again, sha la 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 la. Don't forget to come again, sha la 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 la. Amen.
Naomba wazazi mwishike certificate, ndio huyu ashike pembe, huyu ashike pembe hii certificate ya mtoto, picha ichukuliwe kisha iwe tumesema sawa. Asante sana. Haya, waweza rudisha mtoto kwa wenyewe, sio kampenda sana ukataka kwenda naye. Tufunge macho tuombe, kisha tuwe tumekamilisha ibada hii, ndipo waondoke katika jukwaa. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, hakika hii ni zawadi umetupatia, na kama unavyosema umetupa tuweze kukulindia na kukulelea, ili utakapokuja mara ya pili, utakapotuuliza yuko wapi Newton, wazazi waseme baba, huyu hapa Newton. Jina lako litukuzwe kwa kila jambo litakaloendelea hata